Mambo gani ambayo unaweza kufanya ukakuwa katika kumjua Mungu? Jambo la kwanza, kumpa Yesu maisha yako, kuokoka, kuzaliwa mara ya pili. Kwenye Mathayo sura ya 4, shetani alimchukua Yesu akampandisha juu ya kinara, akamwambia ukiniabudu miliki yote hii ya ulimwengu nitakupa. Angemwabudu make angekuwa amejidisconnect kwa Mungu baba yake, akajiconnect kwa Mungu shetani. Ndio maana Mungu anasema mimi ni Mungu, usiabudu miungu
mingine.
Na walipokuwa wakiabudu miungu mingine, maana wamejitoa kwake, wameenda kwenye ile miungu na Mungu anakuwa hayuko pamoja nao. Kwa cha kwanza kabisa, hatua ya kwanza, mpe Yesu maisha yako kwa kumaanisha toka ndani ya moyo wako. Achana na mambo ya kwamba tu mimi ni mlokole kwa sababu unaenda kanisani. Achana na kwamba mimi ni Mkristo. Unajua kwanza Ukristo sio issue. Sababu hata neno Mkristo, hatukuitwa Wakristo kutoka kwa watu waliokuwa makanisani. Tuitwa Wakristo kutoka kwa wapagani. Wapagani ndio waliotubatiza jina la Wakristo. Ni Matendo ya Mitume sura ya 11. Walikuwa Antiokia, walipowaona wale wanafunzi wa mitume, wakaona na mitume nao wakasema hawa ni Wakristo. Kwa mara ya kwanza wakapewa jina la Wakristo likawepo. Kutokea kwa nani? Kwa wapagani. Walikuwa ni watu wa mtaani, watu wasiomjua Mungu, watu wa mataifa, ndio wakawaita wafuasi wa Yesu Wakristo. Kinachomata ni nini? Unapompa Yesu maisha yako, kwanza unapewa jina jipya, kwa sababu unaitwa mtoto wa Mungu. Unafanyika kuwa mrithi wa ahadi za Mungu. Unarithi pamoja na Kristo. Unajua maana kurithi pamoja na Kristo? Biblia inasema tunakuwa ni washirika wa tabia za kiungu. Tunakuwa partakers. Ile asili ya Mungu inaingia ndani ya mtu. Biblia inasema tunakuwa washirika wa tabia ya Mungu. Inasema we are partakers of godly nature. Ile asili ya kiungu ya Mungu inayomfanya awe Mungu mbinguni inakuwa deposited ndani ya mtu. Halafu Wakolosai 1:13 anasema akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unakuwa translated, unahamishwa kutoka kwenye ulimwengu wa kuharibika unaingia kwenye ulimwengu wa kutokuharibika. Kutoka kwenye maisha ya kuharibika unaingia kwenye maisha ya kutokuharibika. Unakuwa kwenye ulimwengu, mazingira ambayo adui hawezi kufika na kukuharibu. Unakuwa untouchable, mahali ambapo hauwezi kugusika, sababu unakuwa kwenye ulimwengu mwingine ndani ya dunia hii hii. Naye akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa unakuwa duniani, ndio maana Yesu anasema kwamba nyinyi sio ulimwengu huu, japo mko ulimwenguni, ile sio ulimwengu huu. Ndio maana akatupa jina la kuitwa ambassadors of Christ. Sisi ni mabalozi wa Kristo. Balozi ni kitu cha kisiasa ambacho inakutengenezea mazingira, inakutengenezea ulimwengu wako, taifa lako ndani ya taifa jingine, kwamba ili uwepo duniani, lakini wewe sio duniani, inabidi uwe kama balozi ili usiwe unaguswa. Ili nini? Ili sheria na amri na taratibu za kidunia zisiwe sehemu yako. Asingetuita mabalozi tusingekuwa zinatugusa. Ila alibidi atupe title ya ubalozi. Sikiliza nikwambie, ile ni title. Na unapokuwa balozi una saini. Ukisha saini unapokelewa kwenye ile nchi ambayo umekuwa assigned kwenda. Ukishapokea kwenye ile nchi unakuwa diplomatically treated. Hauendeshwi kiholela, unaendeshwa kidiplomasia. Hata ukiharibu, kuna sheria za kidiplomasia ambazo zinashiriki na zinapambana na wewe, sio kiholela holela. Sheria za ile nchi zinakuwa sio sehemu yako. Uchumi wa ile nchi sio sehemu yako. Unaendeshwa na kule ulikotoka, sio kule ulipo. Kwani sababu anayewajibika na wewe ni aliyekuteua, sio wewe, sio kule ambapo wamekupokea. Kwa ndio maana ilibidi atupe title ya ubalozi hapa duniani ili yeye ndio anawajibika, ili mbingu ndio ziwe zinawajibika. Na ndio maana balozi haendeshwi na wala haendeshi ubalozi wake kwa sheria za nchi aliyomo, anaendesha ubalozi wake kwa sheria za nchi aliyotoka, japokuwa yuko kwenye nchi nyingine. Ili nini? Ili sisi tukiwa duniani tuendeshe maisha yetu kwa sheria za mbinguni, sio sheria za duniani. Na ili nini? Ili sheria za duniani ziwe zimegongwa muhuri ya kwamba hapa hamtajiki, hapa hamtakiwi. Ndio maana hata polisi wa Tanzania hana uwezo wa kwenda kwenye balozi ya nchi nyingine akaingia na kukamata mtu. Kwa hata polisi wa Tanzania, hata angekuwa IGP, hana ruhusa wala kibali cha kuingia kwenye ubalozi kiholela bila kibali maalum, bila ruhusa maalum ya ubalozi husika. Akiingia make nini? Ni sasa ameivamia nchi, hata kama ile nchi haiko hapa kiujumla jumla. Kwa wewe ulipo sio mdogo. Shida ni kwamba hawajui wala hawafahamu, na utembea gizani, misingi yote nchi imetikisika. Nimesema nyinyi ni miungu na wana walio juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu na kuanguka kama mmoja wa wakuu. Hiyo ni Zaburi 82 mstari wa 5 hadi wa 7. Tusipojua na tusipofahamu sisi tukoje, kuna mambo yakitokea, kabla ya kuconnect na tulikotoka, tuna connect na tulipo. Hiyo ni kosa kubwa sana. Jambo.
Likifanyika kabla hatujajiunganisha na tulikotoka, kabla hatujajiunganisha na waliotuteua, walikotuteua na kanuni na tabia na sheria zilizotuteua, tunajiunganisha na kule ambako tumetumwa kwenda. Mwisho wa siku ni nini? Tunashindwa kuiwakilisha nchi ambayo tulitumwa kwenda. Ila mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema atakavyokuja.